Wasanii ambao umekutana nao huko nchi mbalimbali, of course ulikutana na Snoop Dogg, Alicia Keys, yani list tukianza kuongelea hapa ni ndefu sana.
Yeah.
Lakini pia umeenda nchi nyingi sana kama ambavyo ulieleza. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona kule ambavyo vimesaidia kuongeza talent yako ya mziki, kuna vitu labda ulikuwa unajifunza kule ambavyo vingine ulivichukua this time sasa unaanza na kuja kuvifanyia kazi kwenye mziki.
Ya, vitu vingi sana. Cha kwanza mi napendaga sana kuzungumzia kwanza kwenye organization.
Yeah.
Yaani wenzetu wako very bright sana. Yaani kama jambo mmesema ni Jumanne, Jumanne, kama ni saa 6, saa 6, kama kulikuwa kinahitajika hiki ni hiki, kama ni namna fulani, afu kuna love.
Professional.
Yaani wana love. Ukiwa unafanya ngoma studio unakuta wako wengi, wana support, wakiona umepiga neno kali wana appreciate, wana furahi, unaona kabisa wana pop champagne.
Pure love.
Yaani neno moja wana pop champagne. Huku unaweza ukapiga neno mtu akasikia muziki hata unaye chefu sana huyu.
Huyu naye.
Yaani ndo tuko hivyo Tanzania. Kwa hiyo mimi nilichojifunza vingi sana kwanza, nikajifunza nikajua kwa nini hawa watu wanakuwa very successful.
Yeah.
Roho zao kwanza ziko very smart. Ila
Eti roho zao kwanza.
roho zao kwanza ziko very smart sana.
Ehe.
Ila ni washenzi. Ukiingia kwenye engo zao ukaleta ushenzi, wale wanakuonyesha kama sisi ni washenzi mara kuliko wewe.
Kuliko wewe.
Yani wewe ni mbwa.
Hiyo hapo una speak sense hapo.
Sio, umeelewa?
Kwamba na wewe nenda sawa.
Yani wewe nenda sawa nao.
Usitaki kuleta, usilete ushenzi.
Yani wewe ukitaka kuonyesha kama wewe ni jambazi, watakuonyesha kama wao ni makatili vibaya mno, watakunyoosha mpaka utajua kweli kweli.
Hawajali chochote.
Yani wale ni wale ni yani wale kukuua ni dakika sifuri.
Damn.
Siku na siku tumeenda kwa Wiz Khalifa na Simba, mimi na Bosalam. Fika pale Simba kama ameweka mavyeni mengi sana. Kasema hapa tukukomeshana tu. Mavyeni mengi kaweka pale. Tumefika pale tumekaa pale. Tukapewa manao pale, kamata nikatulia. Pafu ya kwanza, pafu ya pili, pafu ya tatu, kaka miguu inaanza kufanya hivi.
Ile kitu sio yenyewe ile. Ile kitu ni noma ile.
Nimemuuliza Simba, nikamwambia Simba, hebu muulize mshikaji. Hivi huyu hachoki? Maana mshikaji alikuwa ameweka kama kwenye sahani, utafikia anakula chips kaka. Unajua chips kavu, unajua chips kavu? Chio kama chips kavu kaka, unafikia anakula chips kavu. I was like, hachoki huyu mwana. Nikamuuliza jamaa, anauliza vipi bwana, unapumzika muda gani? Kwa akaniambia yeye huwa anapumzika pale ambapo inaisha. Anazima pale. Pale kile kipisi kile kinapozima pale, pap, ndo mwana anakuwa amepumzika, gari imepumzika hapo.
Alafu baadaye analiunga tena.
Kutoka kaka linawashwa. Haizimi.
Damn.
Tulitoka mle, yani tuko very kwa, lakini lifestyle yao ambao unakuta wa jamaa wako yani poa tu, afu ukifika hata kama kwake, kama mfano tumefika kwa P Diddy, akatupa kwanza ile comfortability ile kwamba bwana oya wanetwe hapa mmefika, tupiga story kidogo, tutazungumzia kazi, take your time guys, just go around, go around.
Mlienda kwa P Diddy nyumba gani hiyo?
Ya ile ile yenye swimming pool unayejua wewe anayeishi kaa pale umeona, kaa pale nini fresh nini, mna enjoy, relax Nyamwezi.
LA.
Hawata kubuguzia, utakuta sometimes anaelewa vitu vingine. Yani kuna namna fulani wale watu wamenyooka wale.
Ambaye Swizz Beatz ndo nasikia aliyofanyia issue kusogea pale, si ndio?
Yeah, Swizz Beatz ni mtu mmoja poa sana. Mshikaji mmoja ambaye binafsi anamkubali sana Simba.
Yeah.
Yeah, mkubali sana Simba na ni mmoja kati ya watu ambao mwanzoni kuna watu walikuwa wanataka kumpiga Simba cheni. Walikuwa wanataka kumuibia yani. Kwa hiyo Swizz Beatz akawajua. Akawaambia wasikilizeni nyie. Huyo mwana ni mwanangu mimi. Sasa ole wenu ipotea hata eleni. Yani ole wenu ipotea hata eleni yani ndio mtanijua mimi ni nani.
Mko mare. Eleni. Alitoa ile kodi ya mtaa.
Alafu hasa alivyokuwa akamtafuta huyo jamaa Jambanoka wewe. Niambia sasa wewe ndio utamlinda huyo.
Ndo akampa deal sasa ya kumlinda Simba.
Yani kwamba wewe si yule plani, kiongozi wa plani wa kutaka kumpiga dogo. Sasa kwa dogo Afrika. Dogo Afrika kaingia Marekani, wale wakataka kumuibia. Kaona wewe ndio jamaa akampa. Mama sikiliza sasa wewe hapo ndio utakuwa unamlinda.
Amwona mwana tu fresh. Yaani wale wana ni wana, yani wale wakiamua kuwa real real,
Wameona vitu original, vitu vinang'aa. Kukuzingua na kuzingua.
akiamua kuwa fake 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 kweli. Yaani mimi na sometimes naonaga ni sawa tu. Yaani if you want to be real, be real.
Just be real. If you want to fake, fake it.
Fake until you die.
Kwa hiyo Swizz Beatz akamaliza hiyo biashara faster.
Faster. So
Damn. So ulikuwa unamalizia pale kwa Diddy pia, kwa P Diddy. Kwa hiyo mlivyofika pale jamaa alikuwa na mishe zake. For how long mlikaa pale na experience ilikuwaje?
hey, tulikula paka dina. Kaa paka dina, paka na watoto wake fulani hivi vya kike viwili nini. So tulikaa muda mrefu sana. Tulikaa sana.
Lakini hiyo siku yeye alikataa msishoot chochote, msirekodi kitu chochote.
Pana sasa unajua ilivyo kwenye, unajua mambo mengine ni ya kishamba sana. Huwezi kufika kwenye nyumba ya mtu tu ukaanza kushuti shuti, amekuruhusu. Sometimes sio sawa. Private za watu, lakini kuna content ambazo zilikuwepo za kwenye kamera na nini ambazo zipo kwa ajili ya documentary. Nafikiri wanazo, Simba anazo.
Unyama sana.
Yeah.
So hiyo experience umeweza kujifunza vitu vyote hivyo na vimekusaidia kwenye mziki kama ambavyo umeeleza pia.
Of course.
Lakini ukiangalia sasa wenzetu jinsi ambavyo wanafanya, umesema wenzetu wana hiyo love, wanasapotiana, wanaweza wakamshika mtu mkono wakampa support na akaenda mbali, ambao hiyo unasema hapa kwetu ndo huioni sana hivyo.
Akaenda. Alafu sasa wale wanajua namna ya kumvalue mtu.
Yeah.
Yaani wanajua kumvalue mtu, kumpa respect yake ile ambayo inaendana na kile ambacho ana deserve.
Anayo deserve. Yeah.
So Bongo kuna hiyo kasumba ya kuto kuwa na respect, ku appreciate kwamba bwana huyu jamaa ametunyanyua kwa namna moja nyingine.
Ku appreciate mtu, kumpa mtu maua yake, vyeo vyake. Yeah.
Kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi angetokea mtu mwingine akafanya. Umeelewa? Kwa kuna namna appreciation inakuwa ndogo sana, lakini wenzetu wanajua ku appreciate sana. Wanajua kumweka mtu akaja rahisi kwa kweli. Sisi tulikuwa tunapopewa respect yetu ni mpaka wenyewe tunashangaa.
Kwamba ndo nyie mko hivi.
Sisi au nini nini?
Yaani unazungumzia ile treatment pia.
Mtu kama Snoop. Snoop ni mmoja kati ya watu ambao mimi walinistajabisha sana. Unaweza kufikiri ni maskini yule blaza.
Ehe.
Ukimwangalia Insta, unaweza kujua jamaa ka lost nini?
Hana hata mia.
Kaka jamaa tajiri sana. Tumeenda kwake mwanangu mpaka unamfikia yeye karibia studio 12. Maana fungua hii, fungua hii, fungua hii. Umeshapita kwanza showroom nini? Yaani na wapambe wake wako vizuri mzee.
Yeah.
Ukiingia getini wanakuanzishia kwanza mwanzo. Yaani kwamba uone kwanza utajiri wake ili neno uende ukasimulia wajinga wenzie huko.
Usimchukulie poa
Sasa kuna hii tabia ya watu kuchukuliana poa. Unaweza kumuona mtu ana posti zake, mtu kama Insta unataka wewe, unajua Tanzania wengi tumeshatarajia kwamba kila mtu anayepost Insta anatakiwa utupige jibrandi.
vitu vyake.
Kuna mwingine ashajibrand, ashamaliza, ashakuaga na hela, ashakuaga nini.
Anataka aishi maisha yake tu.
Yeye anaishi kwa furaha tu, kwa kucheka tu. Yaani yeye furaha yake kucheka tu. So hela sio shida.
Kwa mzee mlianzia studio ya kwanza mpaka 12
Kaka ya kwanza mpaka kupita kwenye showroom, ukapita hii studio sika kwa Michael Jackson, sika katoka hapa, katoka hapa, katoka hapa. Ili sanamu la ana kasino mwana, yani humo ndani ana kasino, ana sehemu ya gofu, yani nini, yani.
ndani kwenye nyumba yake. Kila kitu.
Nikaona kunijifunza, nikasema mzee, kama ndo ingekuwa ni wasanii wetu wa kibongo wanamiliki vile, nafikiri Insta tungejitoa kwa muda.
Lini tunafika huko? Au nusu ya vile. Kwa nini? Kwa nini?
Mabongo wanapenda sana show off sana. Show off sana.
Zingekutesa zile.
Yaani ni noma.
Hatari mzee.
Yaani ni noma.
So picha uliokuwa nayo ya Snoop kwamba kalosti, ulivyofika pale ukakutana na yale mazingira yakakubadilisha kabisa.
Yaani si unajua Instagram sometimes watu wanamjaji mtu kupitia Instagram.
Hata wewe mwenyewe ulikuwa nayo hiyo.
Kwa mfano kama mimi mtu anaweza kaja, Marioo, au ukimuuliza umeisikilizia wapi hiyo kauli? Niliona Instagram. Real life ushaniona? Wewe uliye kuniona real life wewe? Sio sasa.
Kwa Instagram tu inaisha.
Watu wanazungumza maisha mengine tofauti.
Lakini kiuhalisia unaishi maisha mengine.
Kiuhalisia naishi maisha yangu mengine kabisa.
Yanayozungumzwa ni tofauti na unayoyaishi.
Tofauti.
Oh yeah.
Yeah.
So hapo kuna kitu kingine umekimention hapo kwamba maisha ambayo umeyakuta kwa Snoop yamekuwa maze kidogo, yamekushtua kidogo. Wengine wanahisi uliingia pia kwenye mziki kwa sababu ya kutaka kupata pesa kama ambavyo mwanzo umesema mziki unalipa na nini. Na labda uliona uko sehemu zingine ambazo ulikuwa unafanya, pengine inawezekana ukawa unatumia muda wako mwingi lakini unachelewa kutaka kufikia malengo yako.
Sasa kwani watu hapa duniani tupo kwa ajili ya kutafuta nini?
Ina ukweli kiasi gani?
Si hela. Kwani mimi nikitafuta hela, kwani wewe kinachokufanya wewe uumie ni nini?
Yaani kwa nini mimi nikitafuta hela kwa njia ninayotaka mimi uniwekee masharti, na kwa nini mimi sijakuwekea wewe masharti? Alafu kila mtu inafika kuna muda, unajua kwenye maisha mnapoanza kitu, hata kama mlianza wote pamoja, kuna muda ikifika usitegemee value ya mtu itakuwa ni ile ile kila siku. Majukumu yanaongezeka, watoto wanakuwa, familia ndo zinajua kabisa wewe mzee, wewe Marekani kama Ulaya, kama umefumba macho na kufumbua kaka. Watu hawajui, hawataki kujua kama wewe eti hauna hela. Hili swala ni futa, futa.
Hilo swala halipo. Hilo unalijua wewe.
Futa kwenye familia, yani futa. Oh, dada wale ule kwa picha lolo. Hiyo picha unaijua wewe, kama ni ya mwanga, ya taa, ya nini unaijua wewe. Umeelewa? Wao hawajui. Status unayokuwa nayo wewe.
Ndio watu wanaishi nayo.
Mtoto shule kule, ana watoto wenzie kule. Na yeye anawaona marafiki zake, anaona St Mary, St International. Umeelewa eh? Watoto nao pia wanakuwa na wivu, unajua, wanamuona sasa kwa baba yangu kweli kusafiri kote kule, na maana mimi nimeshindwa kunipeleka hata fedha. Umeelewa? Aibu kwa watoto wetu. Kwa tunakuwa tunaishi kwenye stress, yani bro, noma.
Picha kubwa. Mzigo mkubwa.
Yani unakuwa Watanzania wote wanajua kabisa wewe ni bilionea. Mimi hata sasa hivi nikipanga nyumba, mtu anakuja anafikiri nyumba yangu, anafikiri nyumba yangu bro. Mimi kuna siku nimetulia home bro. Mimi si unajua sasa hivi ni single nini sometimes, yani mara nyingi sana mwanamke wangu hayupo.
Yeah.
Lakini mimi niko zangu mwenyewe.
Umesema Komoro.
Kwa sometimes mimi naweza kukaa wakaja watu wa ulinzi shirikishi bwana.
Yeah.
Wanatoka nje, kutoka nje. Basi mimi nimekula zangu labda pensi hivi. Labda saa nyingine sijaweka nywele, si unajua mambo ya Lukamba nini, sijaweka Lukamba nini. Tuliza zangu yani homeboy, just living my life.
Unatoka tu ile kinyumbani home kawaida yani.
Oh, kawaida.
Yeah.
Fika pale ninatoka nje kwenye geti, ba vipi safi? Ah, wa ulinzi shirikishi, sasa. Kwa shilingi ngapi? Ah, 5,000 si. Wanakuwa ni bei zao hizo 5,000, 10,000, si 20,000. Ah, 5,000 kutoka pale. Jina niandike nani? Andika Lukamba hapo.
Anashtuka.
Anashtuka. Unatumia jina lake au unakuwaje? Yaani unatumia jina lake. Watu wanamjua Lukamba, wanaomjua wao.
Lakini sio waliomkuta pale.
Sio waliomkuta, yani wanajua Lukamba, yani nilichokuja kugundua si bro, let me make this clear bro.
Mpaka wewe umeshaweka vitu vyako, mpaka wewe umejiweka sawa. Yeah.
Hii ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Yani sio kinaniumiza, kinanistaajabisha sana. Bro, yani Lukamba wanayemjua watu. Nimekuja kumjua juzi, nimeogopa.
Really?
Eh bana, kama kuna kosa niliwakosea jamani, sameheni jamani. No, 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 no.
Lukamba yupi wanamjua wao?
Yeah.
Wewe mwenyewe imekushangaza.
Hey, yani kama mtu mmoja yani jasusi sijui yani sijui jambazi jambanoka la aje.
Yaani noma yani.
Yani mtu, yani kuna watu akiniposti status, yani lazima atapokea comment, lazima atapokea chat za watu hata 40.
Katili. Negative.
Umemjuaje huyo? Mama, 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 kama ndo mtoto wa kike anaambiwa sasa umeisha. You are dead. Umeelewa? So ndio sasa you are dead, you are dead, you are dead, you are dead.
Hiyo ndo picha watu walikuwa nayo.
Unaanza kujiuliza, sasa unakuta wanakaa wanaanza kuona kama kingine kasumba anakuja huyo anatukana wanawake zake. Shetani anika huyo. Unaelewa? Nishakutana na hizo. Sasa Lukamba ni mzuri sana lakini tatizo lake kutukana tu wanawake. No, no.
Ushawahi kupigwa au kuachwa, tuseme kibuti, kupigwa kibuti, labda kukataliwa na msichana kutokana na huo mtazamo ambao watu wanakuwa wanamwambia, yani kwa mfano yani kwa mfano pengine kuna mtoto mkali ambao unamfeel, lakini kutokana na maneno anayopelekewa kwamba wewe ni mkatili, unatukana, mgomvi, afu akaingia zake mitini,
Demu akaniambia sikutaki. Unajua hivyo,
yani ndege akapeperushwa.
unajua inakuwa vipi? Unapokuwa na saa nyingine na mtoto mkali tu. Wewe si unajielewa ni smart. Mimi unajua mimi nikiwaga na mwanamke, cha kwanza uoga si Lukamba wote naweka pembeni. Oya bro, mimi ni kama nesi kaka.
Unakuwa wewe kama
Yaani na peti peti vibaya mno oze. Yaani kwanza nakuwa niko low, yani niko kama vile, yani kama daraja la chini la mwisho.
Yeah.
Sogea tukae kule. Ndio kwa sababu najuaga kwa vyovyote vile mara nyingi sana huwa nikioga na wanawake zangu. Huwa wanakuwa waniamini. Wanajua huyu mwamba saa yoyote muda wote Yaani gari linaweza likazima hapa. Chwa! Ana mahusiano mengine.
Eh bana.
Alafu sijali.
Dakika moja.
Wanajuaga huyu. Yaani unajua sasa mara nyingi huwa najitahidi kuwaonyesha kwamba nawapenda. Nawapenda, nawathamini, na respect. Usiwe hivyo, usinifikirie huyo wa mitandaoni, huyo wa mitandaoni ni huyo mwacheni. Sababu huyo ndo kazi yake. Umeelewa? Lakini kuna huyo ambao mimi na wewe tuko, huyu ni wa kwako.
Ndio ambao unayemuona hapo
So mara nyingi sana najaribu kufanya hivyo kwa sababu chuki za watu wanaowamezesha watu pembeni.
pembeni pale. Yeah.
Bro, mimi mahusiano yangu mengi yanakufa ni kwa ajili ya watu wa pembeni. Sio eti kwa ajili eti sio eti maana ni watu wa pembeni. Hatatokea, wewe sikiliza. Sikiliza nikwambie, wewe hapo ushakuwa star tayari. Tena wewe kama ukikutana na huyu hapa mkatoka mkaenda mtaposti mtafanyeje?
Maneno yale.
Maana yani fitna mara huyu hivi Lukamba anakutumia. Tena inaonekana mimi tena mwanamke niliyomtengeneza mimi nikamfanya akajulikana.
Unamtumia.
Eti tena eti mimi tena namtumia.
Tena damn.
Yaani demu mpaka nafikia tu anaanza kukuona kama vile unataka kunitumia kwa ajili ya mambo yako. No man.
Wakati wewe ndio umemtengeneza. Hizo unakutana nazo sana hizo.
Sana sana sana. Yaani inafika ona pressure kutoka unaona huyu mtu vipi?
Ndio maana sasa unaenda zako mbali huko, Komoro wapi?
So sometimes so mimi nakuwa mimi sana mara nyingi sana sinakuwa real. Sasa unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mtu ambaye anakuwa real huwa anakubali kuvumilia vitu vingi sana. Kwa ukimchefua
Akija akitoa vitu.
nyongo yake. Mimi ni binadamu guys, mimi ni binadamu, sometimes nakuwa na hasira. Na mara nyingi sana sio kwamba eti mimi ni mtu ambaye naanzishaga hizo vita wala najibizana nao. Mara nyingi sijibizani. Mara nyingi huwaga na criticize na najaribu kuwaonyesha kwamba sio hiki.
Yeah.
Mbona ni vitu vya kawaida tu, kuna hiki na hiki.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Lakini sasa kutokana na mimi sauti yangu ni kubwa, nikiongea nasikika kwa watu wengi. Kwa hiyo mimi naonekana kama ni mwanzili, kama mimi ndo nilianza. Lakini zile vita zao za wale wanawake unakuta mara nyingi sana zinakuwa hazina nguvu sana kama nikiweka vita yangu mimi. Kwa mara nyingi anayemaliza mara nyingi anaonekanaga ni mkorofi, ni nini. Mimi sio kwamba nimeanza kuishi na mwanamke labda juzi. Mimi nimeoa na miaka 24. Umeelewa? Mimi nimeanza kuishi na familia muda mrefu bro.
Muda mrefu.
Mimi sio kwamba eti ni mtoto, yani kwa sababu kwamba eti mimi ni kajamaa fulani kapumbavu pumbavu tu. No bro, mimi nimeanza kulea familia muda mrefu sana.
Umeingia kwenye majukumu.
Baba yani wa familia muda mrefu yani, majukumu kitambo yani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naelewa namna ya kutreat familia na namna ya kutreat mtoto, namna ya kufanya kila kitu naelewa.
Yeah. Oh yeah.
The